Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu kwa kusema, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura. Tafsiri ya hizi aya ni kwamba waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mola wako ameamua, kaweka hiyo kama ni sharia, ni agizo lake kwenu. Suala la ibada asifanyiwe yoyote ila yeye. Yani nyinyi binadamu hamruhusiwi kufanya kitu kinachoitwa ibada ila afanyiwe Allah. Tunafahamu kwamba ilipoteremka Qur'ani ilikuja kukomesha mambo ya shirki. Watu walikuwa na tabia ya kuabudia visivyofaa kuabudiwa. Yule anayestahiki kuabudiwa walikuwa hawamtambui. Kwa hiyo mwenye sanamu anaabudu sanamu lake, mwenye kuajiriwa anawaabudu wakubwa wake, mwenye mizimu au majini anaabudu majini yake, na ndio yanaomuweka mjini, anaonekana yeye mtukufu kwa sababu ya ibada zake hizo. Haki ilikuwa imepotea, haijulikani, kila mmoja na lake anafanya. Na wengine walikuwa kwa sababu ya tabia na kanuni za malezi ya wakati ule ni watoto wema na watiifu sana kwa wazazi wao, wanafikia kiwango hata cha kuwaabudu, kwamba yeye lolote lile atakaloagizwa na mzee, analolipenda mzee lazima afanye kwa kutaka ridhaa ya mzazi wake. Kwa hiyo aya zilikuja kukomesha mambo ambayo yalikuwa yameshamiri wakati wa ujahilia. Kitu kinachoitwa ibada binadamu hatakiwi kukifanya kumfanyia yoyote zaidi ya Mola wake aliyemuumba. Waqadha rabbuka, ameamua hivyo Mola wako. Kwa hiyo kama umesilimu, kama unasema una imani, imani yako ikupelekee kuheshimu maagizo hayo. Suala la ibada, alla ta'budu illa iyyahu, msimfanyie yoyote ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo wazazi wawili ni muhimu sana kwenu, muwaheshimu na kuwatii, lakini isifikie toa yenu kwa wazazi wenu ikafikia mpaka au hadi ya kuvunja heshima ya Mola wenu. Wabil walidaini, ibada mumfanyie Allah, lakini kwa wazazi wenu wawili ihsanan, munatakiwa muwafanyie wema wenye mchanganyiko wa wema. Ihsani ni neno linalojumuisha ndani yake aina zote za wema. Mtoto awe mwema kwa mzazi wake, amfanyie yale mema yanayohusiana na maisha, ampe msaada, amheshimu, amtii, lakini sio taa ambayo itakuwa unachomtii mzee kinavunja haki ya Mola wako aliyemuumba yeye na wewe. Wabil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara, endapo watafikia wazazi wako wawili utu uzimani, uzeeni, na wewe mtoto wao ikawa ndo unakaa nao. Imma yablughanna indaka, ikiwa watafikia wazazi wawili ukiwa uko nao, alkibara, wakafikia utu uzimani, wakazeeka, na wewe mtoto wao ndo unaishi nao. Ihdahuma au kilahuma, kama ni mmoja katika wazazi wawili au wote wawili unao, baba na mama. Kuna maneno yameondoshwa katika uwasilishaji wa aya. Wakifikia utu uzimani, tabia zao hubadilika, uwezo wao unapungua, wanaweza wakafanya mambo ambayo ya ajabu ajabu, maana huwa ndo wanatoka katika ule umri wa utu uzima wenye akili timamu, hata akili nayo inapungua ufanisi wake. Sasa wanaweza wakafanya mambo wewe mtoto usiridhike nayo, na kwa sababu ya tabia ya kimaumbile, usiporidhishwa na jambo inabidi uchukue hatua. Allah akaonya wazazi wako wakizeeka, na utakapoona wanafanya mambo wewe huyapendi, fala taqul lahuma uffin. Washakuwa watu wazima wanafanya mambo ya ovyo, Allah anakwambia wakifikia umri huo na wewe ndo unaishi nao, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako tamko lenye kukera. Uffin ni tamko hata kama halina silabi inayoeleweka maana yake. Mtume aliulizwa na masahaba wake ambao ni Waarabu kama yeye, na Qur'ani ilishuka kwa lugha ya Kiarabu, kwa hiyo Qur'ani iko kwenye lugha yao, lakini kuna maneno mengine hata wao Waarabu walikuwa wanayaulizia maana yake. Kwa hiyo masahaba walimuuliza Mtume alipowasomea aya hii, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma maana uffin, nini maana ya neno uffin? Fala taqul lahuma, usiwaambie wazazi wako wawili baba na mama, uffin, tamko uffin, usiseme nao hivyo. Wakauliza, pana kusudiwa nini kwenye hii uffi? Tafsiri aliyoitoa Mtume kuwaambia masahaba wake, kawaambia walladhi nafsi biyadihi, ninakuwapieni na yule ambaye nafsi yangu kaimiliki mkononi mwake, yani anamuapa Allah. Lau alimtu kalimatan ahqara min dhalika, ingekuwa mimi ninalijua neno dhaifu zaidi kuliko hilo ufi, lanahaitukum anha, ningelikukatazeni kuwaambia hilo wazazi wenu. Yani ni neno dogo. Kwa mfano, kakuita akakutuma jambo, we ukaliona la kipuuzi, au kafanya kitendo we ukamuona sasa huyu mzee anafanya mambo ya utovu wa nidhamu. Kosa analofanya mzee kwako ni tofauti na kosa analofanya mwanao kwako. Mwana unamfunza, unamlea, unamwadilisha awe na akili. Huyu mzee sasa zile akili alizokuwa nazo alizozitumia kukulelea wewe ndo zinamtoka.
Tofauti unavyomtriti mzee na unavyomtriti mtoto. Kwa hiyo wazee wakizeeka, ukiwa uko nao, wanapofanya yale mambo ambayo si ya kawaida, hayapendezi, fala taqul lahuma uffin, mtoto huruhusiwi kusema nao maneno ya kifedhuli. Kama kakuita ukaanza ah, hiyo ah hapo itakuwa ni uffin, umekereka kwa kuitwa na mzee. Au kafanya alilofanya ukamwambia we, unamkemea kama mnyama, hiyo itakuwa ni ufi. Yani adabu yako ulipokuwa mdogo kwao iwe adabu yako vile vile ambapo sasa wao ni wazee, we ni mkubwa, unawasimamia. Usiwaambie maneno ya kifedhuli fedhuli ya utovu wa adabu, bado uwaheshimu. Wala tanharhuma, tena unapoongea nao usiwaongeleshe kwa lugha ya ukali ukawakemea. Yani wewe sasa ukajifanya ndo uko juu, mzee ukamuona kama kitakataka, kama unavyomuona mtoto wako. Muone bado ni mzee, lakini ile hali na wewe umri ukiwa mkubwa utafika hali yaliyo. La tanharhuma, usiwakemee unapoongea nao. Waqul lahuma qawlan karima, sema na wazazi wako maneno yenye heshima, maneno mazuri. Kumbuka aya imesema wanapofikia uzeeni, wewe ndo ujitahidi kuchunga usije ukakosa radhi ya Allah kupitia wazazi wako. Usiseme nao maneno ya ovyo, wala usiwakemee kwa maneno makali makali. Waqul lahuma qawlan karima, sema nao wazazi wako maneno yenye heshima mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwainikie ubawa wa udhalilifu. Yani weye kama ni mtoto ni mtoto tu, ujidhalilishe kwa wazazi wako. Katumia Allah lugha ya upole ya mshabaha, kama vile unavyomuona kuku wako siku ya mvua akakunjua mbawa zake, watoto wake wachanga wakawa wako kwenye chini ya mbawa, na mwenyewe akajinyanyua juu, maji ya mvua yampige yeye, halafu yaanguke, wanawe wako salama, kawaficha kwa mbawa zake. Na wewe mtoto kwa mzazi wako unatakiwa uwe na huruma na rehema kama vile, uwafunike wazazi wako ubawa wa idhilali. Wewe ule udhalilifu wako ndo uwafunike wazazi wako, bado uwaheshimu, uwahudumie. Wakhfidh lahuma, wainikie, wainamishie wazazi wako janaha dhulli, ubawa wa udhalilifu, minarrahma, kutokana na kuwaonea huruma, uwahurumie wazazi wako. Waqul, na uwe unawaombea kwa Allah kwa kusema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Mola wangu na kuomba uwarehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Sasa wameshakuwa wakubwa, warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Aya inayofuata inatufundisha kitu muhimu sana. Inasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anajua zaidi yaliyomo katika nafsi zenu. Mola wenu anayajua yaliyoko katika nafsi zenu nyinyi watoto, na anayajua yaliyoko katika nafsi za wazee wenu, kwa sababu anayajua yaliyoko kwenye nafsi za viumbe wake wote. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu mlezi anayajua mpaka yale munayoyafikiria katika nafsi zenu, hamjayatamka bado wala hamjayachukulia hatua za kiutendaji. Pia anayajua Allah mnayoyafikiria. In takunu salihina, kwa sababu Allah anajua siri, basi nyinyi msidanganyike wala msiathirike na dhahiri. Msiathirike na dhahiri wakati Allah anajua siri. In takunu salihina, ikiwa nyinyi watoto muko sawa, mmenyooka, ni watu wema, fa innahu kana lilawabina ghafura, Allah Mola wenu ni msamehevu sana kwa wale waja wake wanaoelekea kwake kwa taa, na wakikosea wanaomba msamaha. Aya hii iliyofungia maneno ya taa kwa wazazi wawili ina maana kubwa na ina hikma maalum. Allah alivyosema, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua zaidi yaliyomo katika nafsi zenu. Ni kwa sababu ameshagomba, ameshaonya wazazi wako, usiwaambie ufi wala usiwakemee. Na watoto wengine wamekirimiwa kupata wazazi tangu ujana wao walikuwa wahuni, yani mzazi tangu ujana wake muhuni muhuni, ana kauli tata, ana vitendo vibaya anafanya. Sasa akizeeka, zile tabia zake alizoishi nazo tangu ujanani zinakuwa bado anazo, lakini sasa akizeeka atakuwa anazitumia vibaya. Na ukikosea, la kwanza atakwambia huna radhi yangu, we si mwanangu. Ni athari ya uzee, lakini imesababishwa na tabia yake ya kimaumbile aliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Unaweza kuwa na mzee hana shukurani, unajitahidi kumfanyia wema kwa kiasi cha uwezo wako, lakini hakushukuru hata siku moja. Siku zote ni lawama tu. Sasa akikulaumu sana mzee, lakini analokulaumia Allah anajua si la kulaumiwa, kwa sababu kwa kilicho ndani ya uwezo wako unajitahidi. Akisema huna radhi yangu, isikushtue, ni kauli keshazoea kuitamka. Ikiwa Allah anajua kwamba hujakosea radhi ya baba, hujamfanyia vibaya, ndo maana Allah akasema hiyo aya. Msishtuke kwa maneno ya awali kwamba kitu chochote kibaya ukimfanyia mzee wako Allah atakuadhibu. Lakini kuna mengine wazee nao kwa tabia zao wanakuwa wanafanya mambo yakamuweka mtoto katika wakati mgumu, akawa na simanzi. Mzee kila mara ananiachisha radhi, kila mara ananiambia mimi simhudumii, kila mara. Maana utakuta mzee mwingine anapita akaomba mitaani huko, mwanangu nifae, kuzaa sikupata, kupata ni majaliwa, na watoto watano mie, lakini hawanijali. Hapa unaponiona saa 8 sasa hivi ya mchana, hata sijatia kitu tumboni. Kumbe kwao kwake au kwao kwa mwanawe kaondoka, keshaandaliwa chai, pengine kaisusia, sitaki chai yenu, makusudi kaikataa. Halafu anakwenda mitaani akasema, mimi watoto hawanijali, ninao nimezaa, lakini kuzaa sikupata, na njaa baba, nigaie angalau 500 nikanywe kahawa pale na kisheti. Sasa watu mitaani wanaanza kusema huyu mzee wa akina fulani, mzee wao wanapita kama hivi, kutwa hajala, hawamshughulikii. Allah anajua juhudi yako unayoifanya kwa mzazi wako, lakini mzazi wenyewe ndo wa aina hiyo. Sasa hii ndo sababu Allah akafungia na ile aya, watu wengine wasije wakakata tamaa, wenye wazee watata kama hivyo. Akawaambia, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anayajua yaliyoko katika nafsi zenu. In takunu salihina, kama mmejitahidi kukaa katika wema, mnafanya vizuri, fa innahu kana lilawabina ghafura, Allah anawasamehe waja wake wanaorejea kwake. Kwamba we mwenyewe mnyonge maskini, na mzazi wako alikuwa maskini, hakuna chochote ulichorithi kwa mzee, unakwenda kwa juhudi yako, lakini pia mzee hashukuru. Nakwambia mimi ndo wa kunipa wali kama huo, wali wenyewe mbichi haukuiva. Mkwewe kajitahidi kupika, mzee anasema wali haukuiva mbichi, siutaki. Alafu akitoka nje anasema watoto hawanishughulikii. Sasa kama mnamshughulikia, lakini hii ndo tabia yake, Allah anaangalia nyinyi nyoyoni mwenu. In takunu salihina, kama nyinyi mmenyooka mko sawa, maneno ya mzee na malalamiko yake hayatawadhuru. Fa innahu, hakika yeye Allah, kana lilawabina ghafura, anakuwa ni msamehevu kwa waja wake wanaoelekea kwake, wanaorudi kwake. Katika mafunzo ya hadithi, historia imetunukulia visa vilivyotokea Wakati wa maisha ya masahaba. Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhuma, siku moja alikwenda kufanya ibada ya hija Maka, na akakuta kwenye Alkaaba kuna mtu kambeba mama mmoja mtu mzima kizee, anatufu naye Alkaaba. Abdullah ibn Umar akavutiwa sana na kitendo kile, lakini akataka kufahamu yule mbebaji ni nani na aliyebebwa ni nani. Baada ya mbebaji kumaliza shughuli zake ya kuzunguka pale maduara saba, Abdullah ibn Umar akamwendea yule kijana akamuuliza, ya hadha, kijana we, man takunu hadhihi bihaqi llahi alaik, huyu mama uliyembeba hapa unatufu naye Alkaaba anakuwa ni nani kwako? Niambie kwa haki ya Allah, usinifiche, nataka nifahamu ni nani huyu. Yule bwana akajibu, innaha ummi, huyu ni mama yangu mzazi, nimekuja kufanya naye ibada, na kwa uzee wake nimelazimika nimbebe nitufu naye, mimi na tufu yangu na yeye ndo anatufu. Halafu yule kijana akaendelea kusema maneno ambayo Abdullah ibn Umar hakuyakubali, hakuyapenda. Kasema, addi laha haqaha, mama yangu huyu namlipa haki zake, kanifanyia mengi, sasa wakati wake yeye mimi nimlipe. Hili neno kumlipa mzee hata Mtume mwenyewe alilikataa. Na Abdullah ibn Umar ni mtu sahaba, aliishi na Mtume. Alichukizwa na maneno ya huyu kijana kwa sababu hata wakati wa Mtume alipokuwa yuhai alishamuona Mtume kamkataza mtu kusema maneno kama haya, ninamlipa mzee haki yake. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar akamwambia yule kijana, ni kweli nakubali umefanya wema kwa mzazi wako, lakini nakataa kwamba unamlipa haki yake. Mahma sana'ata biha, chochote utakachomfanyia huyu mama yako, la taadilu lamhatan fi sahati alwilada, hakilingani na ile sekunde moja tu ya wakati wa uchungu wa kukuzaa. Hakuna mtoto anaweza kumlipa mzazi wake haki zake, haswa mama. Kwa hiyo alichomkatalia, kamgomba kwamba haya maneno ninamlipa mama haki yake, hupaswi kuyasema, si maneno mazuri. Hakuna uwezekano wa mtoto kumlipa haki yake mzazi wake. Ujitahidi tu kwa kilicho ndani ya uwezo wako, kama Allah alivyokuamrisha, uwatendee ihsani, wabil walidaini ihsana, watendee ihsani kadiri ya uwezo wako, lakini huna uwezo wa kuwalipa wazee walichokufanyia. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu arruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba dhalika alyawmu alhaq faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, Allah ametuhusia kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini wema tunaowafanyia wazazi wawili haiwi ni malipo ya kuwalipa kwa walichotufanyia tulipokuwa wadogo. Abdullah ibn Umar alimkuta mtu anatufu na mama yake mzazi. Alipomuuliza akamwambia, ninamlipa mama haki yake. Akamwambia, huna uwezo wa kumlipa mama haki yake. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, Abdullah ibn Umar maneno haya ya kumvunja moyo mtu kayapata wapi? Yeye kayapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu siku moja msikitini Madina, Almasjidul Munawwara, msikiti wa Mtume, na masahaba walikuwepo, na inawezekana Abdullah ibn Umar alikuwa ni miongoni mwa waliokuwepo siku hiyo. Mtu kaja kwa Mtume kumuuliza swali, akauliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika ya mama yangu mzazi ameshafikia uzee, mtu mzima sana, mtu mzima kwa maana mtu mzima. Wa ana aqumu ala shuuniha kulliha, na mimi ndo mwanawe pekee niliyepo, mwanamme ndo ninosimamia mambo yake yote mama. Addi laha taaman wa sharaban wa aghsilu laha thiyaban, mimi ndo nampa chakula, kinywaji, ninamuoshea nguo zake. Wa unadhifu laha firashan, ninamweka mahala pazuri pa kulala. Yani mambo yake yote, mahitaji yake yote mama sasa hivi yananitegemea mimi. Sasa swali lake alilouliza, araaita, je, Mtume unaonaje? Hal addaitu laha haqaha, ni hizi huduma ninazozifanya kumfanyia mama itakuwa nimeshamlipa haki yake? Yani nimemlipa mimi kile alichonifanyia nilipokuwa mdogo. Maana mdogo wewe umezaliwa, hujui kula, hujui kunywa, hujui kuvaa, kila kitu wewe ufanyiwe na mama, ndo anafanya hivyo. Wakati mwingine unachomoka kulia usiku, yeye hapati raha, hana usingizi, hajui unalilia nini, wala kukuuliza kusema huwezi. Anabeba yote hayo mama. Sasa mtoto naye umekuja wakati yeye ndo anamhudumia mama, anaona hii labda ninamlipa kile alichonifanyia mimi nilipokuwa sijiwezi, sasa hivi hajiwezi yeye, ninamfanyia huduma. Ndo kauliza mtoto kwa Mtume, unaonaje ninayomfanyia mzazi wangu sasa hivi uzeeni, si ninamlipa kile ambacho alinifanyia mimi utotoni? Mtume akakataa, akamkatalia huyo bwana. Alimwambia, ma anta bimustati'in an tuaddi laha haqaha, wewe mtoto huna uwezo, huwezi kumlipa mzee wako haki zake, bimaana yale aliyokufanyia huna uwezo wa kumlipa. Anaweza mtu akadanganyika akasema, mimi mama alisumbuka na mimi katika umri wa miaka 4 tu, tangu nilipozaliwa mpaka nikaacha kunyonya miaka 2. Baada ya miaka 2 mimi nilikuwa si msumbufu tena, hajahangaika na mimi, na uwezo wa kuingia porini nikala matunda nikarudi nimeshiba, nguo nafua mwenyewe mtoni na hivi. Alisumbuka na mimi kama miaka 4 tu, Lakini yeye sasa keshazeeka zaidi ya miaka 10 ninasumbuka na yeye. Kwa nini unambie siwezi kumlipa mzee, na muda ninaomhudumia mimi mkubwa kuliko muda alionihudumia yeye? Sikiliza jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana huyu bwana alivyoambiwa huwezi kumlipa, bado alikuwa anahoji, kwa nini nisimlipe na mimi ninamtumikia muda mrefu zaidi kuliko muda alionitumikia yeye. Mtume akamjibu lugha fupi tu, maneno machache tu, akamwambia innaha kanat takhdimuka wa anta saghirun wa tatamanna laka albaqa amma anta satakhdimuha wa hiya kabiratun wa tatamanna laha alfana. Akashindwa maneno ya kuongeza ule bwana. Huwezi kumlipa mama haki yake kwa sababu innaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mama alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa kichanga mdogo. Na pili, pamoja na kukuhudumia kwa sababu hujiwezi mchanga, watatamanna laka albaqaa, mama siku zote alikuwa anatamani ubaki ukue, mwanangu kuwa, nife unizike. Mama anamjali mwanawe na anampenda awe na afya, awe mzima, akue, apoe. Ukiumwa mafua anahangaika, anataka uzima wako. Ama anta, lakini wewe hapo ulipo, takhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mzazi wakati yeye sasa hivi ni mtu mzima. Watatamanna laha alfanaa, na katika kuhudumia kwako unatamani aondoke tena upumzike. Yani mzee akiwa kazeeka, mtoto hutamani tena huyu mzee siku zimalizike na mie nifanye mambo yangu. Tofauti alivyokuhudumia wewe, moyoni alikuwa anapenda ubaki. Wewe unamhudumia yeye, moyoni unapenda aondoke. Tunasubiri tena tumsindikize mzee tu. Angesema hafi tu, bado yupo tu. Kwa hiyo hayafanani. Kwa hiyo kuwa na mawazo haya ya kwamba mzee aondoke, mzee sasa ni mzigo, moyoni mwako yatoe, kwa sababu si mambo mazuri. Kuna mtu ameingia motoni pamoja na amali nyingi za kheri alizofanya kwa sababu ya kumwombea mzee wake aondoke. Pia ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, kana rajulun mimman kana qablakum, alikuwepo mtu katika watu wa umma zilizopita kabla yenu, abdun salihun, ni mja mwema kabisa, bimaana Muislamu mfanya ibada, anafanya ibada. Wa kana yakhdimu ummaha, alikuwa anamhudumia mama yake alipokuwa mtu mzima. Yuaddi laha taamaha wa sharabaha wa yughassilu laha thiyabaha wa yunadhifu laha firashaha. Kijana huyu ndo alikuwa mtoto pekee wa huyu mama. Kwa hiyo alikuwa ana umakini wa kumwangalia katika chakula, kinywaji, anamuoshea nguo zake, anamtunzia mahala pake pa kulala pasafi. Kwa hiyo kafanya mema, ibada za Allah kafanya, na kamtunza mzazi wake ambaye ni mtu mzima. Falamma hadarathu alwafa, lakini mtoto huyu alipohudhuriwa na mauti, laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadbanun, alikutana na Allah akhira akiwa Allah kakasirika naye. Yani Allah kakasirika na huyu mtu alipokufa. Na kwa sababu huyu mtu ni mwema, hata malaika walishangaa. Faqalatil malaikatu, malaika wema wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika ndio wanaokuja wakaandika, wakachukua rekodi zetu za matendo ya kila siku, wamemshuhudia kwa kheri tu huyu kijana. Lakini walishangaa walipoona roho yake imepokelewa vibaya, Allah akakasirika. Faqalatil malaikatu, malaika wakasema, subhanaka allahumma wa bihamdik. Wanatanguliza tasbih kwa Allah kabla hawajasema walichokusudia au hawajauliza swali lao. Subhanaka allahumma wa bihamdik Umetakasika ewe Allah, na wewe ndio wa kuhimidiwa. Yani huna kasoro, huna makosa, kazi zako zote uko sahihi. Lakini tuna mushkeli, tuna uswali. Inna abdaka hadha, hakika ya mja wako huyu ambaye roho yake imekuja leo kwako, ma alimna alaihi min suin, hatufahamu baya lolote alilofanya. Huyu ni mja mwema, katekeleza ibada zake zote za wajibu na za sunna alizoweza. Wa maa dhalika, pamoja na kufanya ibada hajakosea kwenye ibada, rekodi yake kila siku ni nzuri. Lakini pamoja na ibada, kana yakhdimu ummaha, alikuwa anamhudumia mama yake. Na wewe ndo umesema aljannatu tahta aqdami alummahati, watu wanaokaa vizuri na wazazi wao, wazazi wanatosha kuwaingiza peponi. Sasa huyu kamhudumia mama yake, adda laha taaman wa sharaban wa ghassala laha thiyaban wa nadhafa laha firasha, kampa chakula, maji, kamfulia nguo, kamtengenezea mahala pazuri pa kulala mama yake, kamhudumia. Sasa cha ajabu tunashangaa, kwa nini umemkasirikia? Falimadha ghadibta alaihi, Mola wetu, kwa nini umemkasirikia mja mwema kama huyu? Faqala Allahu azza wa jalla lilmalaikati, Allah akasema kuwaambia malaika, ya malaika, enyi malaika, antum la taalamuna alghaiba, nyinyi hamjui ghaibu, hamjui mambo yaliyofichikana ya siri. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi Mola wenu ndo ninayejua ghaibu, mambo ya siri yaliyofichikana msiyoyajua nyinyi, mimi nayajua. Ataduruna limadha ana ghadibun alayhi, hivi mnafahamu kwa nini mimi nimekasirika na kiumbe wangu huyu? Hawajui, ndo maana wakauliza. Na malaika wako nasi kama Allah alivyotuambia, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, nyinyi mnao viumbe nimewaweka kuhifadhi mnayoyatenda. Ni waandishi watukufu, hawafanyi makosa kwenye kuweka rekodi, wanajua kila mnachokifanya malaika hao. Aya nyingine imesema in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, hakuna mtu aliye huru kati yenu, kila mtu nimemwekea viumbe wa kuhifadhi anayoyatenda. Kwa hiyo malaika ukitikisa ulimi tu, hicho kiungo kikicheza, wanajua kutafsiri huyu kaongea nini. Yaani ukifanya kitendo chochote malaika wanajua, ukitamka neno lolote malaika wamelielewa, lakini malaika hawajui unachofikiri, kilichoko moyoni, dhatu sudur, malaika hawajui. Lakini action yoyote ya kiumbe malaika wanairekodi. Sasa kawauliza Allah, kwa nini nimemkasirikia? Mnajua? Hawajui. Akawaambia sababu ya mimi kumkasirikia kiumbe wangu huyu, pamoja na ibada alizonifanyia na pamoja na wema aliyomtendea mzazi wake, nimemkasirikia kwa sababu ya jambo moja, innahu ma adda laha taaman wala sharaban wala thiyaba. Huyu mnayemuona mwema hakuwa akimpa mama yake chakula, wala hakuwa akimpa mama yake maji ya kunywa, wala hakuwa akimpa mama yake nguo. Hizo huduma alizokuwa akizifanya, sio hakufanya, kafanya, lakini kila anapofanya hilo, akitoa chakula, akitoa maji, akitoa nguo, illa wa huwa yaqulu fi qalbihi, alikuwa moyoni mwake anasema Allahumma khudhha wa arihni minha. Yani anatoa huduma lakini moyoni anasema ee Allah, mchukue tena huyu mzee, kishakuwa mtu mzima sana, na mimi nipumzike. Moyoni anasema hivyo, anamfundisha Allah kazi. Kwa hiyo watoto, tusiwakimbilize wazee wetu wafariki tupumzike. Kosa. Mtu kaadhibiwa kwa sababu ya hilo tu, kafanya ibada zote za faradhi na sunna na kafanya huduma zote kwa mzazi wake, hakumsusia hata siku moja, lakini Rohoni alikuwa anamwambia Allah, mchukue tena huyu mzee na mimi nipumzike. Lakini mzee hata siku moja hajasema hivyo, Mola wangu huyu mtoto mchukue nipumzike. Yeye ndo kwanza anataka watoto mzee, na anawalinda kwa nguvu yake yote. Ndo yale maneno ambayo Mtume alimwambia yule bwana, innaha kanat takhdimuka wa anta saghirun, mzazi wako alikuwa anakuhudumia wewe ulipokuwa mdogo. Watatamana hiya laka albaqaa, yeye mzazi alikuwa anatamani wewe mwanawe ubaki, ukue, uishi. Ama anta, ama wewe mtoto, satakhdimuha wa hiya kabiratun, unamhudumia mzee wakati kishakuwa mtu mzima. Watatamana laha alfanaa, na moyoni mwako huenda ukawa unatamani tena aondoke. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum. Wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.